Lakini kitu kizuri nitakayoeleza haya mbele ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo serikali unayoiongoza imetufanyia kazi kubwa sana na tumeendelea sana. Kwa mfano, kipindi chote hiki kama nilivyosema, swala la maji limekuwa changamoto sana hapa wilayani kwetu, lakini baada ya kulifikisha katika serikali ya awamu ya tano na wewe mwenyewe ukiwa makamu wa rais mlianza kulifanyia kazi, na sasa hivi baada ya wewe kuwa kushika usukani, Mheshimiwa, swala la maji limefanyiwa kazi kikamilifu. Kwa mfano, alipokuja makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Wasira, tulimpeleka kwenda kuona juhudi ya serikali unayoiongoza ya kuleta maji kutoka Lake Victoria. Zimetumika zaidi ya bilioni 153 kufikia hatua tuliofikia mpaka sasa. Tanki kubwa limejengwa Muungano, ambako lilikagua yeye Mheshimiwa Wasira, na sasa hivi liko tayari kujazwa maji, lakini pia njia nzima ya kutoka Tabora mpaka kwenye tanki tayari mabomba yameshawekwa. Tunachosubiri tu Mheshimiwa, ambacho kwa jinsi ambavyo nakushukuru ni kwamba huo mradi wa maji ya kutoka Lake Victoria umo tayari katika ilani ya uchaguzi. Dr. Samia oye! Maji oye! Mheshimiwa alikuja Mheshimiwa Waziri Aweso juzi juzi tu, tukaenda naye baada ya Mheshimiwa Wasira kufika hapa, tumekagua na tukaona kwa kweli kazi kubwa iliyobaki ni ya kuweka miundombinu ya kufikisha maji huku tuliko. Kwa hiyo ndio kazi iliyobaki tu. Dr. Samia oye! Kwa hiyo tayari tunaishi kwa matumaini, maji kutoka Lake Victoria oye! Lakini sio hivyo tu, serikali yako unayoiongoza iliona pamoja na kuwa na maji ya kutoka Lake Victoria kuwe na njia zingine mbadala, ukatusaidia, ukatuletea mitambo, yakaja malori yenye mitambo ya kuchimba visima na vimechimba visima maeneo kama 6-7 hivi, na bado kazi zinaendelea. Kama mnavyokumbuka watu mnaotoka Usoke, sasa hivi baada ya kutuletea yale maji magari ya kuchimba tayari wanapata maji. Kweli sio kweli Usoke mjini? Alafu hawa tumeendelea sisi pamoja na kwamba tuko Urambo, tunaweka kikaratasi tu hivi maji yanatoka. Uongo kweli? Alafu Sipungu, Mabundulu, Itegamatwi na sehemu nyingi tu Izenga Matogilwe, na sasa hivi wanaendelea Kitete, kote huko yale magari ya mitambo uliyotupa yanachimba ili kusaidiana na yale ambayo yatatoka Lake Victoria. Dr. Samia oye! Lakini sio hivyo tu, ukatupa bilioni 5.9, maana ni kama bilioni 6. Umetupa Mheshimiwa Rais wetu bwawa la kuchota la kukinga maji ili wananchi waweze kupata maji ya mifugo yao sehemu ya Kalemela. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunangojea likamilike, lakini serikali yako inaendelea kuchimba na kuhakikisha kwamba linaisha ili wale watakaotaka kufuga samaki wafuge, watakaotaka kunywesha mifugo yao, na hata watu wakitaka kwenda kutembea weekend kwenye bwawa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, na sisi tutakuwa tunaenda weekend kwenye bwawa kufurahi. Kweli sio kweli? Kwa upande wa maji tunashukuru sana, na mainjinia walikuja kutoka Dodoma wameangalia pia sehemu ya hizi mbili ambako wataongeza bwawa lingine. Dr. Samia oye! Nakushukuru sana mama, kwa sababu maji kwa kweli ndio kipaumbele chetu hapa, lakini ilani ya uchaguzi imeeleza vizuri, kwa hiyo tunaishi kwa matumaini. Lakini pia changamoto nyingine tuliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu na mgombea urais, tulikuwa tuna shida sana ya umeme hapa, kweli sio kweli? Lakini serikali yako Mheshimiwa ikaleta bilioni 40. Tayari kituo cha kupozea umeme kiko Vumilia sehemu ya Uhuru. Alikuja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko ambaye pia ni waziri wa nishati, akasema endeleeni, mitambo iko tayari. Tunakuomba tu mama, ikikupendeza wewe au utakayetaka wewe, ukishamaliza uchaguzi njoo tuzindulie Mheshimiwa, tutafurahi kukuona Urambo. Kweli sio kweli? Umeme oye! Sasa hivi tuna umeme wa uhakika. Tunamshukuru Mungu, tunakushukuru baba. Asante sana. Tatizo la umeme hamna kabisa. Lakini pia Mheshimiwa, serikali yako kwa kuthamini kilimo, wamekwisha kuja hapa mawaziri kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidia wakulima wa tumbaku. Kweli sio kweli? Kwa kweli zao tunaotegemea la uchumi hapa ni tumbaku, lakini serikali imekuwa ikitusikiliza Tukiwa na changamoto haiwezi kuwa tuna nani yote yanakwenda vizuri, kuna mengine saa nyingine yanakwama, lakini uzuri wake Wizara ya Kilimo iko makini. Tuna wengi wa maafisa wanakuja kutusaidia kuja kuangalia jinsi gani ambavyo tutatatua changamoto mbili tatu zinazojitokeza. Lakini tunaamini serikali yako, na hasa baada ya mimi kusikia hotuba ya jana Nzega, jinsi waziri wetu wa kilimo anavyojieleza, changamoto zote kwa kweli zinafanyiwa kazi. Wakulima tumbaku oye! Tumbaku oye! Tumbaku oye! Mheshimiwa Dr. Samia, kwa upande wa afya, mtu ni afya. Na sitaki kusahau juzi ulipokuwa unaongelea juu ya siku 100, nakumbuka ulizungumzia juu ya utalifanyia kazi swala la kuzuia maiti kutokana na jinsi kushindwa kulipa madeni. Tena nimekuwa nakufuatilia mimi lile jambo la kusema kwamba analifanyia kazi swala la jinsi gani ya kusaidia maiti zisishikiliwe. Dr. Samia anasema Usisi ampo. Mnakumbuka walivyopata tabu bwana mmoja alipofariki, alipokuwa na mamilioni anadaiwa hospitali. Vumilia, mnakumbuka. Sasa mama alivyotamka Dr. Samia kwamba analifanyia kazi swala la maiti ambazo zina madeni makubwa, mimi naamini Dr. Samia jambo hilo utalifanyia kazi. Kwetu limekuwa ni changamoto, wanalia, wanakuja mbunge, na naogopa nisilie sana, hasa hii tukio la mwisho lililotokea Usisya ilikuwa gharama kubwa sana, wameshindwa. Lakini serikali yako pia inajua jinsi ya kutusaidia sisi ambao hatuna uwezo. Lakini ile jambo nilitaka nikupigie simu ingawa siwezi kushukuru hili la kuangalia maiti ambayo inashindwa kuchukuliwa kwenda nyumbani kutokana na madeni makubwa ya hospitali. Mama, Mwenyezi Mungu akubariki. Dr. Samia oye! Hospitali yetu Mheshimiwa Rais ilijengwa mwaka 74 na ni ya siku nyingi, lakini serikali yako sikivu ilituletea milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati, tukajenga majengo. Badala ya kukarabati sisi tukajenga, tukaona tutaongezea na senti zingine, tumejenga majengo manne, jengo la utawala na mengine tu ili kwa sababu ya kuokoa muda, lakini tunashukuru sana. Kwa kifupi, sekta ya afya imepata bilioni 6, inatusaidia pia vifaa tiba, wamejenga pia na x-ray room na kadhalika, lakini nashukuru sana Dr. Samia oye! Sekta ya afya imetumia kama bilioni 28. Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Rais. Tumepata shule za sekondari 5, shule za msingi 10, tumepata vyumba vya madarasa 470, tumejenga nyumba za walimu 34. Dr. Samia oye! Elimu oye! Asante sana mama. Kwa kweli ningetaja yote, lakini kwa sababu najua una safari zingine, lakini niseme kwamba najisikia vibaya kutokutaja. Lakini pia ukija kuona kwenye sekta ya barabara, Dr. Samia, tunakushukuru rais wetu, barabara kama ulivyoona ziko ambazo tumetiwa lami kama kilomita 17 za lami, lakini pia ziko kilomita nyingi za ambazo ni za changarawe. Tunajua ilani yako, mimi nimeisoma vizuri, ilani yako imeeleza vizuri kabisa na barabara zile ambazo zitaguswa kwa upande wa lami na kwa upande wa changarawe kutokana na ilani ya uchaguzi iliyoweka. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Sasa Mheshimiwa Dr. Samia, mengi umetufanyia, lakini naomba tu nikukumbushe jambo moja. Ulipokuja tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2022 ulikuja Tura kuja kuzindua ile barabara ya kutoka Tabora kwenda Manyoni. Ile barabara Mheshimiwa ulifungua wewe, lakini naamini kwa wale ambao wamepita ile barabara ile wameona mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa sana. Watu wamejenga Mheshimiwa mahoteli Tura kule na kwingine kwingi tu, wamejenga mahoteli, wamejenga petrol station, wakina mama ntilie wameweka sehemu zao za kunywesha watu chai na kadhalika. Vijana umeona wameweka wengine asali wanauza. Maana yake nini? Barabara inafungua, inaongeza uchumi. Sasa niliomba bungeni, lakini pia nikaomba Na mimi naamini kabisa Dr. Samia mama yetu utatufikiria na sisi tupanue barabara zingine ili kuongeza aina mbalimbali ya kuongezea uchumi wetu. Kwa mfano, tuliomba barabara ya kutoka Usongerani Usoke kwenda Sikonge ni kama kilomita 59 hivi. Sasa tuliona kwamba ile barabara ya kutoka Usoke kufika Sikonge na yenyewe itafungua milango. Na ishukuru serikali unayoiongoza mama, imekubali, imeleta usanifu pale kutoka Tutuo mpaka itakwenda kutoka Usongerani mpaka Tutuo, na walikuja kuzindua. Sasa hivi wanafanya usanifu na imo kwenye ilani ya uchaguzi. Dr. Samia oye! Usoke mpo? Haya, semeni asante Dr. Samia. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia, tuliona hivi kwa kuwa ile imefungua njia, maana ni kwamba magari yatakuwa yanatoka Kigoma hayana haja ya kwenda Tabora, yakifika pale Usoke anakata kulia.